Kama mnavyofahamu, mnamo tarehe 25 Julai niliunda timu ya wataalam kutoka makao makuu ya wizara kwa ajili ya kusikiliza migogoro ya ardhi katika mkoa wa Dar es Salaam. Na timu hii niliiunda baada ya kupokea malalamiko ambayo inaonekana yamekuwa yakijitokeza kwa muda mrefu na wananchi kulalamika kwamba hayafanyiwi kazi kwa wakati. Na ikizingatiwa kwamba malalamiko haya yamekuwa ni mengi, niliona kwamba ni vizuri tukaweka utaratibu maalum wa kuweza kuyasikiliza kwa pamoja ili kuondoa usumbufu kwa wananchi kuweza kusafiri mara kwa mara kuja Dodoma kwa ajili ya kuyaleta malalamiko hayo. Kwa hiyo nilitoa kipindi cha wiki moja wananchi kuweza kuwasilisha malalamiko hayo. Nipende kuwashukuru sana kwamba wananchi waliitikia wito huo na walijitokeza kwa wingi kuweza kuwasilisha malalamiko hayo. Na kamati ambayo niliiunda ilianza kutekeleza zoezi hilo kuanzia tarehe 1 Agosti hadi tarehe 5. Kamati imefanikiwa kupokea malalamiko 391, imefanya uchambuzi wa kina na baadhi ya walalamikaji wamepewa mrejesho kwa maandishi, lakini nikiri kwamba kuna baadhi ya maeneo tunaendelea kufanya uchambuzi kwa kupitia kamati ambayo nimeiunda. Uchambuzi huu unazingatia kwamba baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza zinahitaji vikao vya usuluhishi au uhakiki wa uwandani au ufufuaji wa mipaka, lakini pia kuna madai ya fidia, upangaji na umilikishaji. Na haya ndiyo maeneo makubwa ambayo yamejitokeza katika uchambuzi ambao kamati imefanya. Lakini pamoja na kupokea malalamiko hayo ya mkoa wa Dar es Salaam, wako wananchi wa Pwani pia walijitokeza, hasa kutoka wilaya za Kibaha na Kisarawe. Ila kwa ujumla wake, kama nilivyosema, tulipokea jumla ya malalamiko 391 kama ifuatavyo. Temeke yalikuwepo malalamiko 41, Kinondoni malalamiko 144, Kigamboni malalamiko 39, Ubungo malalamiko 86, Ilala malalamiko 78, Kibaha na Kisarawe malalamiko 3. Kwa hiyo ukijumlisha haya unakuta kwamba malalamiko tuliyopokea ni 391. Hata hivyo nikiri kwamba sio wananchi wote ambao walipata taarifa za uwepo wa kamati hii ambayo ilifanya kazi kwa tarehe hizo nilizozitaja. Kwa hiyo pamoja na zoezi hili kufungwa tarehe 5 mwezi Agosti, bado nimekuwa nikipokea malalamiko ya wananchi kwamba baadhi yao hawakuwa wamepata taarifa na wangependa pia wapewe muda wa kusikilizwa. Kwa hiyo tunafanya utaratibu kwa wale ambao hawakupata fursa ya kuwasilisha malalamiko, tutatangaza tarehe nyingine siku za karibuni, tutoe angalau siku 3 kuhakikisha kwamba yoyote yule mwenye malalamiko na anafikiri kwamba yanaweza yakafanyiwa kazi kiutawala, basi aweze kuyawasilisha. Niwaombe wale wananchi ambao hawakupata taarifa wawe wavumilivu, wanaweza kuanza kuleta malalamiko yao kwa maandishi kwangu, lakini pia tutawapa fursa ya kuweza kuwasilisha malalamiko yao mbele ya kamati ili yafanyiwe uchambuzi. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba migogoro yote ambayo iliibuliwa siku za nyuma na ambayo haijapatiwa ufumbuzi inatafutiwa ufumbuzi. Lakini pia nipende kusisitiza kwamba tunachoongelea hapa ni ile migogoro ambayo haiko kwenye vyombo vya kisheria. Kuna migogoro iko kwenye mabaraza ya wilaya, mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Kuna migogoro iko kwenye mhimili wa mahakama. Kwa hiyo hiyo hatutaiingilia. Nitoe rai kwamba wale wote ambao migogoro yao iko katika vyombo hivyo waendelee na utaratibu huo, labda tu kama kwa hiari yao wataamua kuitoa huko ili iweze kufanyiwa kazi kiutawala. Baada ya kusikiliza migogoro kwa kipindi hicho ambacho nimeeleza na kupitia nyaraka mbalimbali na kufanya uchambuzi wa malalamiko yaliyowasilishwa, kamati ilibaini kwamba kuna vyanzo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiwa visababishi vya migogoro hii, na vyanzo hivyo vimewekwa katika makundi 8. Chanzo cha kwanza ni uwepo wa milki pandikizi za ardhi. Na hoja katika eneo hili zilikuwa 13 na ilikuwa ni asilimia 3.3 ya malalamiko yote ambayo yaliwasilishwa. Lakini chanzo cha pili ni uvamizi wa maeneo yenye milki za watu wengine. Nadhani hili mnalielewa, kwa Dar es Salaam ni changamoto kubwa, uvamizi wa milki za au maeneo ya watu wengine. Na idadi ya migogoro katika hii iliyowasilishwa ilikuwa ni 99 ambayo ni sawa na asilimia 25.3. Lakini pia kumekuwepo na vitendo vya utapeli au kughushi nyaraka. Migogoro ambayo imebainishwa ambayo imetokana na kughushi au vitendo vya kughushi nyaraka au vitendo vya utapeli ilikuwa ni 16 ambayo jumla yake ni asilimia 4.1. Lakini pia kulikuwa na madai ya fidia. Hapa ina maana kwamba wananchi wamekuwa wakidai fidia kwa muda mrefu, aidha hawakuridhika na fidia zilizotolewa au hawakupewa kabisa fidia hizo. Hii ilikuwa migogoro 62 ambayo ni sawa na asilimia 15.9. Lakini pia kuna swala la uelewa mdogo wa taratibu za ardhi na masuala ya mikataba. Hii ni changamoto kubwa. Iko migogoro mingi ambayo imebainishwa na chanzo chake ni uelewa mdogo wa wananchi kuhusu sheria, taratibu na kanuni za ardhi, lakini pia masuala ya mikataba. Kwa hiyo wengi wamejikuta wakipoteza haki zao kwa sababu ya uelewa mdogo wa taratibu na sheria za mikataba. Migogoro katika eneo hili ambayo imewasilishwa ni 95 ambayo ni asilimia 24.3. Lakini pia imekuwepo migogoro ya masuala ya mirathi ambayo ni 12 ambayo jumla yake ni asilimia 3.1. Pamoja na kwamba hatungependa kuingilia migogoro inayosababishwa na maamuzi ya mahakama, kuna migogoro iliyotolewa uamuzi na mahakama au mamlaka nyingine ambayo iko 65. Hii pia iliwasilishwa, ni sawa na asilimia 16.6. Na ya mwisho ni changamoto za urasimishaji, ilikuwa ni idadi ya kesi 29 ambazo ni asilimia 7.4. Kwa hiyo jumla ya migogoro yote ni 391 na vyanzo vyake ni kama ambavyo nimebainisha. Jumla ni asilimia 100. Kwa hiyo kwa migogoro yote hii ukiifanyia uchambuzi unaona kabisa kwamba vyanzo vikubwa vitatu ambavyo ndio kero kubwa za Dar es Salaam kwa migogoro ambayo imewasilishwa, ya kwanza ni uvamizi wa maeneo yenye milki za watu wengine. Hii ni changamoto kubwa na hatuna budi kushirikiana kukomesha tabia hii ya uvamizi wa maeneo ya watu wengine. Lakini eneo lingine la pili ambalo tunapaswa kulifanyia kazi ni uelewa mdogo wa taratibu za ardhi na masuala ya mikataba. Eneo hili linahitaji elimu ili kupunguza ukubwa wa migogoro. Eneo la tatu ni migogoro ambayo imetolewa maamuzi na mamlaka nyingine, lakini wahusika hawakuridhika. Kwa hiyo hili pia ni eneo ambalo tunapaswa kuweka utaratibu wa kuona jinsi ambavyo tunaweza tukashirikiana na vyombo mbalimbali kuweza kusikiliza na kutatua changamoto ambazo zimebainishwa na wananchi wakati walivyowasilisha hoja zao. Baada ya kupokea malalamiko haya, kamati iliwasikiliza wananchi, ilipokea nyaraka ambazo zilisaidia kufikia uamuzi. Miongoni mwa kazi zilizofanyika, kama nilivyosema awali, kamati iliona kwamba baadhi ya maamuzi yanahitaji kwenda kwenye ukaguzi, ambapo maeneo 36 kati ya 38 yenye changamoto za uvamizi, ya upimaji na kubainisha mipaka yalitembelewa. Aidha, wananchi 191 wamepewa majibu na kuandikiwa barua kuhusu uamuzi au hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Katika eneo hili niweke bayana kwamba katika wananchi 191 ambao wameshapewa majibu au wameshapewa mrejesho wa malalamiko yao, wapo pia ambao wameonyesha kutoridhika na maamuzi yaliyotolewa. Kwa hiyo kazi yetu kama wizara ni kuendelea kuwasikiliza. Pale ambapo inahitaji kutolewa elimu tutafanya hivyo. Pale ambapo inahitaji kuchukua au kuwashauri hatua nyingine za kuchukua tutafanya hivyo. Kwa hiyo niwathibitishie tu kwamba kama wizara hatujafunga milango, bado tunaendelea kumkaribisha na kumsikiliza mtu yeyote yule ambaye anaona kwamba pamoja na kamati kufanya kazi, lakini bado hajatendewa haki. Sasa mwelekeo mzima wa zoezi la mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba zoezi hili ni endelevu kama nilivyosema. Isije ikafika mahali wananchi wakasema wizara imekamilisha kazi yake na hatujatendewa haki. Zoezi hili ni endelevu. Kwa hiyo wale wote ambao wamewasilisha malalamiko yao yamefanyiwa kazi, lakini kuna maeneo wanafikiri hawakutendewa haki, tuko tayari kufanya mapitio kwa kutumia utaratibu mwingine ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata haki yake. Na wale ambao hawakupata fursa ya kuweza kuwasilisha, kama nilivyosema, tutatoa siku nyingine angalau tatu kuweza kuwasikiliza. Aidha, kuna masuala ambayo bado hayajatolewa majawabu. Masuala haya ambayo hayajatolewa majawabu yanasubiri kazi inayoendelea ambayo ni uhakiki wa uwandani, ufufuaji na urejeshaji wa mipaka, uchambuzi wa madai ya fidia na viwanja mbadala, changamoto zinazotokana na urasimishaji, ukamilishaji wa umilikishaji ardhi, vikao vya usuluhishi pamoja na kukamilisha taratibu nyingine ikiwemo kutafuta nyaraka ambazo zilikosekana wakati wa uchambuzi uliofanywa na kamati. Kwa upande mwingine, kamati imebaini uwepo wa changamoto kwenye maeneo mahususi yenye migogoro ya muda mrefu, mathalan mradi wa Kwembe na eneo la Kitalu E Goba Manispaa ya Ubungo. Maeneo haya pamoja na maeneo mengine yamewekewa utaratibu maalum wa kuyashughulikia na kuyapatia ufumbuzi kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa. Kwa hiyo tutashirikiana na uongozi wa mkoa kuweza kufanyia kazi changamoto ambazo zimejitokeza kwenye maeneo haya. Kikubwa ninachoweza kusema sasa hivi ni kwamba niwaombe wananchi waendelee kuwa wavumilivu. Migogoro ya ardhi inahitaji umakini mkubwa kuifanyia kazi. Kupata ufumbuzi sio swala la kukurupuka. Lazima kuwa na taarifa zote muhimu, kuhusisha wadau wote muhimu na kuhakikisha kwamba kuna uelewano au maelewano kwenye pande ambazo zinakinzana. Lakini niwaahidi tu kwamba kwa upande wa wizara tutajitahidi kuongeza kasi ya kushughulikia migogoro hii kwa kushirikiana na wenzetu wa mkoa ili kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi yanafanyiwa kazi kwa wakati. Sasa baada ya kusema haya, nipende kusisitiza kwamba wakati zoezi hili pia linafanyika, kumekuwa na mtazamo wa baadhi ya wananchi kwamba baadhi ya watendaji wetu pia wamehusika katika kuwa chanzo cha migogoro hii. Nipende tu kuwathibitishia wananchi kwamba hili tumelichukua, Tunalifanyia kazi na tunaandaa taratibu na mifumo ambayo itazuia changamoto kama hizi ambazo zinasababishwa na watendaji wetu zisijitokeze siku za karibuni. Kazi ya wizara ni kuzuia migogoro isijitokeze kwa kuweka mifumo mizuri, mifumo imara ambayo inazingatia taratibu za utawala bora. Sio kazi ya wizara kusubiri migogoro itokee ndiyo tuweze kuifanyia kazi. Kwa hiyo pamoja na kufanyia kazi migogoro iliyoko huko nyuma, sasa hivi dira yetu ni kuweka mifumo ambayo itazuia migogoro isiendelee kujitokeza, na hata kama ikijitokeza iwe ni michache na midogo ambayo inaweza ikatatuliwa ndani ya muda mfupi. Hivyo basi, napenda kuwashukuru sana wananchi wote waliojitokeza kwenye zoezi hili la mkoa wa Dar es Salaam. Hii imekuwa ni chanzo kikubwa cha migogoro mingi ambayo tumeibaini. Wako watu wachache ambao wanafahamu sheria na wanatumia kigezo cha wananchi walioko vijijini au walioko katika maeneo mbalimbali kutofahamu sheria kuweza kukandamiza haki zao. Kwa hiyo ili tupunguze hii migogoro, kuna haja kubwa ya kushikamana wizara, wanahabari na wadau wote kuendelea kutoa elimu kwa wananchi. Sisi wizara tunaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wana haki zao zinalindwa. Hatutakubali vitendo vya uvamizi. Tutashirikiana na vyombo mbalimbali vya serikali kuhakikisha kwamba uvamizi unakomeshwa katika maeneo yetu. Lakini pia niwathibitishie kwamba zoezi hili litaendelea kuwa endelevu, na hatua inayofuata baada ya kumaliza Dar es Salaam, tunategemea timu hii itahamia kwenye mkoa wa Dodoma kwa siku ambazo tutazitangaza karibuni. Tutatoa ratiba ya mikoa yote. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya ziada kutatua migogoro ambayo inajitokeza katika maeneo yetu, katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, ambayo inahatarisha amani na usalama wa wananchi. Aidha, napenda tena kurudia kutoa wito kwa wananchi wale wote wenye kero na malalamiko kuendelea kuyawasilisha kwenye ofisi zetu za ardhi za mikoa au hata wizarani, na niwathibitishie kwamba tutafanyia kazi migogoro hiyo kwa wakati.